Ili mgao ukirudi mara ya pili ukute una maji.
Na hivi sasa katika eneo hili ndivyo ambavyo tunajumuika na jamii kuhakikisha kwamba maji yanafika nyumbani. Na mimi sina la ziada katika eneo hili kutoka Mburahati jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.
Lingara ya Ole Kimosa. Sasa sijui maji yanaenda nayo nyumbani hayo ama inakuwaje? Maana mgao huo tunaangazia mjadala huo kwa ndani zaidi, mgao huo wa maji hapo Dar es Salaam. Na katika kuangazia hiyo tunaye hapa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja. Karibu tuketi pale. Habari za usiku huu?
Nzuri sana. Habari za jioni.
Kwema? Salama kabisa.
Ndio.
Taarifa hii inaweza kusema kama imeleta mshtuko hivi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hili swala la mgao huu. Sababu kuu tukiambiwa kwamba ni kupungua kwa maji kule. Jitihada zikoje kuhakikisha maji hayo yanarejea, lakini vile vile hali sasa ya maji katika jiji hili itakuwaje na mgao huu mheshimiwa?
Kwanza nishukuru TBC kwa kutupa nafasi kufika hapa kutoa taarifa za kina. Ni kweli tunapita kwenye wimbi ambalo si zuri sana. Hali ya mvua imechelewa, mvua zimechelewa kutoka, lakini pia mto wetu umepunguza kina chake cha maji. Kwa hiyo tunaomba wananchi sasa watuvumilie na watunge mkono, sababu ni changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia za nchi. Kwa hiyo mto Ruvu kwa sasa kidogo uko chini sana, lakini tumechukua hatua nyingi, na ndio maana tumekuja hapa kuambia wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi. Tumechukua hatua nyingi na maji yatakuwapo, ila sio kama ilivyokuwa zamani. Ndio.
Kwa hiyo atakuwepo kwa mgao kwa muda gani huo mgao?
Kwa kawaida DAWASA tunazalisha maji lita milioni 520 kwa siku, na ile ilitupelekea kufikia maji 92% kwenye maeneo yote ambayo tunatoa huduma. Sasa kwa sababu ya hizi changamoto ambazo zimejitokeza, tumepunguza uzalishaji, umepungua kutoka 520 kwa siku mpaka lita milioni 410, milioni 415. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 100 kama 30 ambazo zimepelekea sasa kuanza kufanya migao, lakini migao yenyewe si mikali sana kwa sababu tunazungusha mitambo yetu miwili. Tunatumia mtambo wa Ruvu juu pale Mlandizi na mtambo wa Ruvu chini pale Bagamoyo. Kwa hiyo wananchi wengi sasa tunawapelekea kwa mgao, lakini tumeshaweka taratibu kwamba ndani ya masaa 12 kila mwananchi atapata maji.
Kwa hiyo kwa siku saa 24, saa 12 kuna maji hapo.
Yeah.
Iwe ni muda wa mchana au muda huo saa 12 zile za usiku.
Yaani kwa mfano yako maeneo ambayo hayajaathirika, kwa mfano Kisarawe hawana changamoto hii, Pugu changamoto hii haipo. Na jana tumefungua mtambo wa pale Chalinze, pale Mboga Chalinze, na Chalinze nao changamoto hii haipo.
Kwa hiyo mgao huu ni Dar es Salaam na Pwani kwa ujumla.
Yes, Dar es Salaam na Pwani. Kwa mfano kutoka Bagamoyo Mapinga changamoto ipo masaa 12, masaa 12. Lakini rai yangu ni moja tu kwamba katika masaa 12 kama hujapata maji tupigie simu zetu call center au fika ofisi zetu za mkoa. Lakini vijana wako site wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndani ya masaa 12 watu wanapata maji.
Bila shaka watu wangependa pengine kwa saa hizo yakatoka mchana zaidi kuliko usiku.
Changamoto ni moja tu, kwa sababu baada ya kupunguza uzalishaji, mtambo ambao umeathirika mtambo wa Ruvu chini. Mtambo wa Ruvu chini kwa kawaida unatoa maji lita milioni 297. Sasa hivi unatoa lita 205. Mtambo wa Ruvu juu bado uko stable. Sasa maeneo ambayo yalikuwa yanahudumiwa na mtambo wa Ruvu chini ndio ambayo yameumia, kuanzia Kerege, Mapinga, Bunju, Tegeta, Mbweni, Mikocheni B na Mikocheni A.
Sawa, tunafahamu pengine shughuli za kibinadamu zinaweza zikawa zimechochea hiyo uzalishaji kupungua na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na changamoto hii, DAWASA sasa ina hii kuweka kama ni changamoto ipo, lakini shughuli za uzalishaji wa maji inabidi ziwepo. Hii mnafikiria nini kufanya baadaye, hata kama hizi changamoto zitakuwepo, lakini kusiwe na aina hii ya migao, labda kwa miaka ya mbeleni, hata uhifadhi hivi wa maji, labda teknolojia nyinginezo?
Tumechukua hatua mbili. Hatua ya muda mfupi, tumeshirikiana na wenzetu wa bonde Tumeondoa kabisa wale watu ambao walikuwa wanamwagilia kwenye ule mto na vibali vyao vimefungwa. Ndio maana tuna uhakika wa kuzalisha maji hata kama kiangazi kitakuwa kirefu kidogo, maji yatakuwepo. Hatua ya pili tuliyochukua, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa maelekezo tutoe maji Rufiji. Sasa mradi wa Rufiji uko kwenye hatua advanced stage, na mwezi Disemba tunapata mhandisi mshauri kwa ajili ya kuanza zile kazi. Na sisi programu yetu ni kwamba ule mradi uanze kujengwa Julai mwakani, na ndani ya kipindi cha miaka 3 huo umekamilika. Sasa kwa sababu ya changamoto tunayoiona, tunadhani ndani ya kipindi kifupi sana tutapush ndani ya miaka 2 iwe imekamilika au miwili na nusu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kule Rufiji tunaenda kutoa maji lita milioni 750. Sasa pale tumetarget mtambo ujengwe chini ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa ile bwawa la Mwalimu Nyerere ukiangalia design zake ni kama ziwa, limejengwa ziwa. Kwa hiyo yale maji kutoka kule chini huku kwenye kijiji cha Mloka tunachukua maji mpaka Kisarawe, then tunaingiza mjini. Kwa hiyo in the long run hii changamoto kupitia Rufiji itakuwa haipo, kwa sababu tayari tunatumia bwawa la Mwalimu Nyerere.
Haya. Itakwenda. Sawa. Hii mgao huu hautaathiri bili zile za maji. Maana mwingine anaweza kusema kulikuwa na mgao hapo, bili zikaja vile vile.
Ni watoe hofu kwanza wa Tanzania wa Dar es Salaam na Pwani kwamba vitu vitatu. Moja, wasinunue maji ya maboza mpaka maji ya kwenye malori yale.
Maji ya maboza ndo nini? Aha.
Kuna watu wanapata
Sababu hapa pia naona watu watapandisha bei hapa, wengine mambo yatakuwa magumu.
nimeona kwenye taarifa ya habari pale. Niwaombe kwanza wasinunue maji haya mtaani.
Sasa wapate maji wapi kama maji yenyewe mgao?
Ndani ya masaa 12 kama mtaa wako hujapata maji tutaarifu, kwa sababu na sasa tunachokifanya sisi ni kwamba haya maji ambayo tunazalisha tunazungusha maeneo yote. Kwa hiyo ndani ya interval masaa 12 watakuwa wamekwisha kupata maji. Maana yake ni kwamba watapata maji safi na salama ya DAWASA. Nataka nitoe alert kwa sababu kuna mazingira yanaweza kawekwa na watu wakaanza kupokea maji ambayo kwenye malori ambayo sio safi na salama. So wakati tunapambana na changamoto ya maji tukaibua magonjwa mengine ambayo sio ya lazima. Cha pili, bili za maji ziko pale pale. Unatumia bili kadri unavyotumia. Kwa hiyo wote wako metered. Kwa hiyo tutasoma mita zao na watatulipa. Lakini pia nachukua fursa kuwaomba sana walipe bili za maji, sababu wanapolipa bili za maji inatupatia sisi nguvu ya kutoa huduma zaidi na kuwafikia wengi zaidi.
Lakini hakuna muda rasmi maji yatarejea lini kwenye hali ya kawaida?
Sasa changamoto hii imetokana na mvua kunyesha.
Hakuna. Sasa hofu na Dar es Salaam mwaka mzima itakuwa hivyo kwa kipindi hiki cha kumalizia mwaka.
No, vitu vitatu vya kufanya. Cha kwanza, Watanzania wasali.
Wasali waombe maji.
Tumulie Mungu mvua zishuke.
Sasa dunia ipo kwenye changamoto hiyo, badiliko ya tabia nchi. Tunaamini nyinyi mtakuwa na teknolojia ukiacha mbali hii ya mvua hii ya kawaida.
Cha pili, no, tunaiamini kwamba
Siamini kwamba tutakuwa tunategemea maji ya mvua peke yake, mheshimiwa.
nimekusema kwenye long run, plani iliyopo sasa hivi ni kuchukua maji Rufiji ambayo yanatokana na bwawa la Mwalimu Nyerere. Yale maji ni ya uhakika na yapo, kwa sababu ile bwawa lipo kubwa na itachukua maji mengi. Na hatua nyingine ni kwamba kuna mradi wa kujenga bwawa Kidunda kutunza maji kwa ajili ya mto Ruvu. Na kwa sababu ya changamoto, kama taasisi tutajaribu sasa kuongeza nguvu ile bwawa liweze kujengwa.
Kuna maeneo muhimu kabisa hapo mhandisi, hospitali na sehemu nyingine itahitaji maji muda wote.
Otherwise
Hiyo mmeangaliaje hapa? Kuna kama upendeleo hivi?
maeneo yafuatayo yatakuwa na mgao. Eneo lote la Ilala,
Sasa Kinondoni kuna hospitali pia.
nakuja polepole. Kwa eneo lote la Ilala kwa maana ya hospitali ya Muhimbili, ofisi yetu kuu Ikulu ya Dar es Salaam, soko la Kariakoo, Mchikichini. Haya maeneo yana watu wengi sana kutwa nzima. Kwa hiyo watu wengi wanasogea kufanya shughuli zao. Kwa hiyo maeneo hayatakuwa na mgao. Maeneo ya hospitali kama Mwananyamala na Temeke. Temeke kule tunatumia mtambo wa mtoni. Kwa hiyo kule hakutakuwa na mgao pia, kwa sababu hospitali panataka maji mengi. Kwa hiyo Muhimbili tumededicate line yao kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupata huduma, especially wanaofanya dialysis, wanataka maji mengi sana. Kwa hiyo kule hakutakuwa na effect kubwa. Lakini pia kama nilivyosema, Pugu, Gongo la Mboto, Kinyerezi, Kisukuru hakutakuwa na changamoto hii kwa sababu wao wanachukua maji ya Kisarawe kwenye tanki. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kipindi hiki tuwe makini sana ili kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma.
Sawa, pamoja na changamoto hiyo, hongereni kwa kazi mnayoifanya hiyo. Shukrani sana. Ni mhandisi Cyprian Luhemeja, mtendaji mkuu wa DAWASA, tukifafanua hili la mgao wa maji baadhi ya maeneo Dar es Salaam na Pwani. Shukrani sana na kila la heri kwa utendaji wenu huo.
Asante.